Wanasema miti ni uhai ni kampeni inayofanywa na taasisi isiyo ya kiserikali ya TEA kwa kushirikiana na Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Tanga kuunga mkono juhudi ya serikali ya kupanda miti ya matunda katika maeneo mbalimbali ikiwemo shule ya msingi Mwakidila kata ya Tangasisi.
Hapa kusapoti kampeni inayoendelea ya serikali ya kupanda miti, lakini sisi hatupandi tu miti, tunapanda miti ya matunda. Ewa, tule matunda kwa afya zetu. Ewa, kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu wa dhati na muitunze hii miti ambayo ni lulu tunaowaletea, sawa eh? Utakapopanda ule mti, atakapoondoka shuleni, ukija ukikuta mti wa matunda unapata faraja, si ndio? Kwa hiyo tutakapopanda miti muiangalie, kwa sababu miti tumeita kwa ajili ya kwenu, sawa?
Kwa upande wake, katibu wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya ya Tanga Urasa na Nyalo akaelezea jukumu la Jumuiya ya Wazazi katika malezi na utunzaji wa mazingira, huku mjumbe wa halmashauri kuu na kamati ya utekelezaji Sulemani Msei akawataka wanafunzi kusoma kwa malengo ili kufikia ndoto zao.
Moja kati ya majukumu ya jumuiya ya wazazi ni kushirikiana na shule za msingi, shule za awali, shule za sekondari, vyuo na vyuo vikuu. Lengo likiwa ni kuhakikisha vijana wetu hawa wanapata malezi bora kulingana na tamaduni zetu za Kitanzania. Tuko hapa leo tutapanda miti ya matunda, na kwa hali hii tulioikuta tunaamini miti hii itakuwa na tutafikia malengo ya kutunza mazingira yetu kwa mustakabali wa viumbe hai, lakini kutunza vyanzo vya maji, na mwisho wa siku taifa letu hili liweze kusonga mbele kiuchumi. Leo tumewaletea miti, tutapanda miti pamoja, muhakikishe inakuwa, mnaitunza ili iweze kuzaa matunda ambayo tutakula, tuwe na afya njema, tuweze kulitumikia taifa letu.
Kama Chama cha Mapinduzi ambao tuna dhamana ya kuhakikisha maisha yenu ya leo na ya baadaye yako sawasawa, tunawapa ujumbe huu ufuatao. Jambo la kwanza, wakati unasoma, soma kwa malengo. Sawa eh? Soma kwa malengo. Leo hapa Tanga mbunge wa jimbo letu ni mwanamke ni mwanamme? Kwa hiyo na wewe sema mimi nataraji niwe mbunge au niwe Ummy Mwalimu wa baadaye. Yaani lazima wakati unasoma unawaza kuweka target yako kwamba wewe uje kuwa nani. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke ni mwanamme kwa sasa? Anaitwa nani? Kwa hiyo wewe lazima useme mimi ndio Samia Suluhu Hassan wa baadaye. Na nitafikiaje kuwa Samia Suluhu Hassan? Kuna maadui watatu nataka niwataje kwenu na muwakimbie sana. Adui wa kwanza ni umbea na ushakunaku. Sawa eh? Mtoto bora ambaye anataka kuwa kiongozi mzuri wa baadaye hasutwi wala haitwi mbea. Usishiriki vikao vya umbea na kusutana. Ukishaanza kusutwa, baraka za Mungu zinaondoka. Ukishiriki umbea, sura yako inakuwa kama kijipaka mzee. Sawa eh? Lakini jambo la pili, usitamani wanavyokula baba na mama yako, ni dhambi. Mnavijua? Kuna watoto leo hapa anapewa shilingi 500 ya kula na baba yake na mama yake, haridhiki, anajitafuta jifedhuli, jibaba jituzima lenye masharubu mpaka juu ya kaeje. Anaanza mtoto mdogo darasa la 5, la 6 na la 7. Tushawahi kuwaona kuna shule yetu wanagombana, wanagombania bebi. Mimi nikanyea, tukamwambia haya, wewe bebi wako nani? Mmoja akaniambia mimi namjua bebi unamgombania, na angalia ni muuza maembe ya Ngwadu. Hapo wewe hauna.
Naye mkuu wa shule ya msingi Mwakidila Frank Shauri akashukuru uongozi wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Tanga na taasisi ya TEA kwa miti walioipokea na kuahidi kuilinda japo kuna changamoto ya mimea kuliwa na wanyama.
Jana tulipanda miti ipatayo 300 kuzunguka mazingira yetu ya shule, lakini changamoto ni uzio wa shule. Kwa hiyo utakuta miti ile haikui, watu wananchi wakipita wanaondoka na miti, mimea wanyama wanaingia wanakula miche. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hili ambalo mnakuja nalo la kupanda miti ya matunda. Tupate kivuli lakini tupate na matunda. Tunaahidi tutailinda, tutaitunza na klabu ile itasimamia. Naahidi wanafunzi, naahidi mbele yenu.
Tuitunze hii miti, sawa? Ndio. Tuhakikishe tunakula matunda hapa, sawa? Ndio. Tumeonyeshwa mfano, wao wameleta 10, Na sisi tunatakiwa tuongeze mingine ili wakija safari nyingine wakute miti ya matunda mingi.
Pamela Chaula, Tanga TV.